Okay, naitwa Aloyce Kimaro kutoka Serengeti Breweries, kitengo cha kilimo biashara, nikiwa kama afisa kilimo wa Serengeti Breweries. Tuna Serengeti Breweries, kitengo hichi ni kitengo mahususi kabisa kwa ajili ya kushughulika na malighafi zote zinazotumika kutengeneza malighafi za Serengeti au bia za Serengeti. Tunafanya kazi katika mikoa 16 hapa nchini, na katika hiyo mikoa 16 tumegawa, tunazo kanda nne ambayo ni kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa pamoja na kanda ya kaskazini. Tuna wakulima zaidi ya 400 hapa nchini ambao wanalima mazao matatu. Wanalima shayiri, wanalima mtama, wanalima na mahindi. Katika wakulima hawa tumewagawa wakulima katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la wakulima wakubwa, alafu tuna wakulima wa saizi ya kati na wakulima wadogo. Kingine tunachokifanya, tunafanya kitu kinachoitwa contract farming, kwa maana ya kilimo cha mkataba. Wakulima wetu wote ambao tunafanya nao kazi tunafanya kilimo cha mkataba. Kilimo cha mkataba maana yake ni kuhakikisha inamlinda mlaji, lakini vile vile inamlinda na mzalishaji. Mkulima akishalima ana uhakika wa soko lake baada ya mavuno, kwamba na soko la uhakika. Kwenye wakulima hawa tumewagawa katika makundi vile vile tofauti kama nilivyosema awali, wanawake, vijana pamoja na walemavu. Tunafanya kazi katika mikoa hiyo 16 ambayo nimekusha kuelezea katika mazao hayo matatu ambayo nimeyazungumzia. Kama nilivyokushasema huko awali kwamba tunafanya kilimo cha mkataba. Ndani ya kilimo cha mkataba hicho, mfano wakulima tunatoa incentive, tunagawa mbegu bure za shayiri. Wakulima wote wanaelima shayiri tunawapa mbegu bure, lakini baada ya kuwapa mbegu bure tunawapa huduma za kitaalamu, tunawapa huduma za kitaalamu kuanzia upimaji wa udongo mpaka prosesi ya mwisho. Kwa hiyo wakulima wetu wote hawa wanapata huduma hizo za namna bora ya kulima mazao tunayoyahitaji katika kuzalisha brand zetu.